Nimepokea kwa furaha sana zoezi hili la chanjo ya kuku kwa sababu hapo awali tulikuwa tunapata changamoto nyingi, unachanja mwenyewe, jirani hajachanja, lakini nafikiri kwa zoezi hili tutanufaika. Pili, napenda kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais na kwa kupitia wizara husika ya mifugo kwa sababu ametugusa sisi wanyonge, na mpaka sasa tuna furaha za dhati kwamba mama mitano tena.
Sababu itatufanya tufuge mifugo yetu kwa amani na bila kupata magonjwa.
Kwa kweli hili jambo tumefurahi sana kwa sababu ametupa bure kabisa chanjo ambazo tunatumia gharama kubwa sana, na uhakika kwamba hii chanjo itatusaidia kukinga magonjwa mbalimbali ambayo yanatusumbua majumbani mwetu, kulingana kwamba magonjwa ni mengi, lakini kupitia hii chanjo na uhakika kwamba tayari tumeshapata ukombozi mkubwa kwa ajili ya magonjwa mbalimbali yanayojitokeza katika kwenye kuku zetu zinazojiokotea majumbani.
Zoezi hilo la chanjo na utambuzi wa mifugo limezinduliwa na Mkuu wa Wilaya ya Ileje Farida Mgomi, ambapo amesema hatua hiyo ni ishara ya dhamira ya serikali katika kuinua sekta ya mifugo sanjari na kuwataka wafugaji kutoa ushirikiano kwa wataalamu ili kufanikisha zoezi hilo, huku mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi Andrew Mtui akielezea utaratibu wa utolewaji wa chanjo hiyo.
Zoezi hili na maslahi mapana kwa mifugo yetu katika wilaya yetu ya Ileje, lakini pia kwa kutambua mifugo ni chanzo cha uchumi mkubwa, lakini pia ni kwa afya zetu. Kwa hiyo tutoe ushirikiano kwa wataalamu na tutambue kwamba hili zoezi sasa lipo, nalizindua rasmi, tuweze kutoa ushirikiano, tunufaike na hizo chanjo ili tuepuke hayo magonjwa yanayosababishwa kwenye mifugo yetu ikiwemo kuku na ng'ombe.
Kwa kata zetu zote 18 na vijiji 71 na vitongoji 316. Tumeandaa timu ya wataalamu zaidi ya 20 ambao wao ndio wataendelea kushiriki katika hilo zoezi kwa muda wote ambao tutakuwa tunafanya chanjo.
Aida Matthew Clouds, Songwe.